Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa fedha wa Afrika Kusini aliyetimuliwa na Rais Jacob Zuma asema madai kuwa alitaka kudhoofisha taifa hayana ukweli wowote. Bunge la Kenya lina siku 60 tu kuhakikisha idadi ya wanawake bungeni inaongezeka kuliko ilivyo sasa. Vilevile tutatazama mpango katika magereza ya Kenya ya kukutanisha wakosaji na waliokosewa.
Huyu mfungwa akienda nyumbani kabisa ajue amekubalika, ana amani na jamii, na watu wake nyumbani wako karibu, wanamkaribisha vizuri.
Na katika michezo usiku huu, meneja wa Stoke City ajitokeza kumtetea mchezaji wake dhidi ya utumiaji wa dawa iliyopigwa marufuku. Japo ametumikia adhabu ya marufuku ya wiki 8, Saido Berahino amesisitiza kwamba alitiliwa dawa kwenye kinywaji bila yeye kujua alipokuwa vilabuni akiwa bado anachezea West Brom.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amemfukuza kazi waziri wake wa fedha anayeheshimika katika mabadiliko makubwa kwenye baraza la mawaziri. Pravin Gordhan amepewa sifa nyingi kwa kuweza kuudhibiti uchumi tete wa Afrika Kusini, lakini hana uhusiano mzuri na Rais Zuma. Waziri huyu alitakiwa kurejea mara moja akiwa ziarani hapa Uingereza, huku kukiwa na madai kuwa alikuwa akila njama za kudhoofisha uchumi wa nchi, madai ambayo hata makamu wa rais wa Zuma ameyatupilia mbali. Sarafu ya Afrika Kusini Rand imeporomoka kwa kuwa waziri mpya hana uzoefu mkubwa wa masuala ya kiuchumi. Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Waandamanaji walikusanyika mjini Pretoria kuonyesha hasira zao juu ya mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyoyafanya Rais Zuma. Ni mabadiliko yaliyofanyika gizani kwa sababu ni usiku wa manane ambapo Rais Zuma alitangaza kumfuta kazi waziri wake wa fedha na mawaziri wengine wanne. Ndiyo mabadiliko makubwa zaidi tangu mwaka 94. Sababu iliyotolewa na afisi ya rais ni kuimarisha utendaji na uwajibikaji. Lakini hatua hiyo inakuja huku Rais Zuma akiandamwa na madai ya rushwa na pia malalamiko ya ushawishi mkubwa wa familia ya mfanyabiashara Gupta, washirika wa Zuma katika masuala ya serikali. Waziri wa fedha aliyefutwa kazi hababaiki.
I want to thank you and the many, many South Africans we meet all over and even don't meet for their encouragement, for the support, and for the courage that they have given us during the last year and a half when we've been under constant attack in one form or another, while we're trying to do good, honest work for ordinary South Africans.
Nataka kuwashukuru watu wa Afrika Kusini tunaokutana na tusiokutana kwa uhimizo na kuniunga mkono katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita. Tumekuwa tukishambuliwa huku tukiwa tunafanya kazi kwa uaminifu kwa ajili ya raia wa kawaida wa Afrika Kusini.
Hata wale waliobakia katika baraza la mawaziri na pia chama wameelezea kushangazwa na hatua ya kufutwa kazi kwa mtu aliyeimarisha uchumi wa nchi.
My strong objection to the removal of the Minister of Finance and his
Mimi napinga kufutwa kazi kwa waziri wa fedha na naibu wake kutokana na madai yasiyo na msingi, na nilimwambia rais sikubaliani naye, na nikamwambia nitasema hadharani mawazo yangu na kutoridhika kwangu.
is being based spurious allegations. And that is the basis of my objection. And I told the president so.
Ishara za mpasuko ndani ya chama tawala ANC zimekuwepo na ni kwenye mazishi ya mpigania uhuru Ahmed Kathrada ambapo zilijitokeza hadharani.
Is it asking too much to express the hope that you will choose the correct way that is gaining momentum consider stepping down?
Je, kuna ubaya wowote tukikuomba uchague njia bora inayofaa na kuamua kujiuzulu kama rais?
Close quote.
Sasa upinzani na wafuasi wa chama tawala wanaompinga Rais Zuma inawabidi kuamua hatua itakayofuata, jinsi ya kumwondoa rais madarakani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2019. Kura nyingine ya kutokuwa na imani na rais inaitishwa, lakini kwa mara nyingine inategemea idadi ya wabunge wa ANC watakaompinga kiongozi wao. Peter Musembi, BBC.
Naam, tulijadili swala hili. Sasa tuende moja kwa moja katika studio zetu za Johannesburg kuungana na Isaka Komu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini. Isaka, Rais Zuma alikuwa anajua kabisa mabadiliko haya yatamletea matatizo, hasa kumwondoa Gordhan, lakini usiku wa manane bado akamtoa. Kwa nini?
Hiyo najua mwenyewe, lakini kusema kweli tatizo la Zuma halijaanza hivi leo.
Wachambuzi waliona kwamba tangu zamani kwamba kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana ndani ya chama tawala za ANC, ikiwa kwa muda wa wiki mbili sasa kumetokea kauli tofauti ambazo zilikuwa zinapingana zikitolewa na rais mwenyewe na makamu wake Bwana Ramaphosa na pia mkuu wa chama cha ANC katika bunge. Kumetokea matamko mengi sana ambayo yalikuwa yanahitilafiana na watu wamesema kwamba ANC imegawanyika.
Imegawanyika. Hatua hii aliyochukua Zuma, unaweza kusema ni anataka kurekebisha uchumi au zaidi ni hatua ya kisiasa?
Zaidi kusema kweli, hii ni hatua ya kisiasa, lakini pia kuna mambo mengi ya kibinafsi. Sasa unakuja kuona kwamba ndani ya ANC kuna watu ambao wanafata mikondo tofauti ya kiuchumi, wala si kiuchumi kwa ajili ya taifa, lakini nadhani kwa ya kibinafsi, na hayo mambo ndio hayo yamekuja kugongana, ikiwa inaelekea kwamba Bwana Zuma anakuja kutetea masilahi fulani na pia wengineo wanatetea masilahi fulani. Sasa ndio hapo kwa hayo mambo yamekuja kugongana.
Na tunaona kwamba hata makamu wa rais hapo Ramaphosa amempinga, na watu wengi kama walivyosema ndani ya ANC hawakubaliani na hatua hii aliyoichukua. Inamweka wapi Jacob Zuma kisiasa?
Kusema kweli, hatua hii ya kuja kumwachisha kazi waziri wa fedha ni kitu ambacho kimekuja kukemewa na watu wengi sana, lakini haswa haswa ukiona katiba ya nchi na pia zile nguvu ama uwezo amepewa chini ya katiba, yeye ana haki na uwezo wa kuja kumteua waziri ama kuja kumwondoa waziri wote, ila tu watu wanasema kwamba katika hii jambo hilo la kuteua waziri ama kumwondoa ni lazima ajadiliane na wenginewe ndani ya chama na wenginewe ambao wanahusika. Lakini kusema ukweli, jambo hilo la kumwondoa Bwana Pravin Gordhan litakuja kuleta mamumuniko, na tukiangalia sana mamumuniko haya zaidi yako nje ya chama, si ndani ya chama. Nadhani ndani ya chama amekuja kupata wafuasi ambao wanaweza kuja kumuunga mkono, lakini kitu watu wanaangalia uchaguzi ambao utatokea mwaka 2019.
Naam.
Hapo ndio kitendawili, hapo lazima kije kuja kuangaliwa, kuteguka.
Asante sana Isaka Komo. Na wengi wanajiuliza kama kweli ataweza kufika 2019. Asante sana kwa kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Johannesburg. Habari hii unaweza kuipata kwa urefu zaidi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Vile vile unaipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Mabadiliko ya baraza la mawaziri katika Afrika Kusini. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litapiga kura leo ya kupunguza ukubwa na gharama za vikosi vyake vya kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpango huo unalenga kupunguza jumla ya wanajeshi wake 19,000 na kubakisha wanajeshi 3,000. Nchi kadhaa wanachama wa Umoja wa Mataifa zinakusudia kupunguza gharama ya shughuli za kulinda amani. Watu wasiopungua 22 wameuawa na zaidi ya 70 wamejeruhiwa katika mlipuko uliotokea kwenye msikiti mmoja kaskazini magharibi mwa Pakistan. Mlipuko huo umetokea katika mji wa Parachinar, eneo la mpaka na Afghanistan wanakoishi Washia wengi. Taarifa zinasema gari lililojaa vilipuzi liliegeshwa karibu na lango la kuingilia eneo la wanawake katika msikiti huu. Utafiti uliofanywa hapa Uingereza umebaini kuwa nchi za magharibi zinashindwa katika mapambano yao dhidi ya itikadi kali za kidini kupitia katika mitandao. Utafiti huo unakisia kwamba kila mwezi kuna watu karibu nusu milioni wanatumia Google kutafuta taarifa kuhusu itikadi kali. Utafiti huu unaonyesha kwamba watu hawatumii tu mitandao ya kijamii bali pia kwenye mitandao ya internet. Na mahakama kuu nchini Kenya wiki hii imelipa bunge la nchi hiyo muda wa miezi miwili kutekeleza sheria itakayohakikisha kuwa kuna kuwepo na idadi kubwa ya wanawake bungeni kuliko ilivyo sasa, na kwamba lisipofanya hivyo bunge hilo litavunjwa. Katiba ya Kenya inakataza idadi ya wabunge wa jinsia moja kuzidi theluthi mbili za wabunge wote, lakini bunge la sasa ambalo linahodhiwa na wanaume limekuwa likipinga kabisa utekelezaji wa sheria hiyo. Mwandishi wetu Nancy Kacungira ana maelezo zaidi kuhusu ajenda ya siasa na jinsia nchini Kenya.
Wanawake katika bunge la Kenya ni asilimia 21 pekee, na wengi wao waliteuliwa chini ya sheria ya katiba mpya inayohitaji kuwepo wawakilishi wanawake. Ni wanawake 16 tu waliochaguliwa na wananchi moja kwa moja kati ya wanawake 86 walioko bungeni.
Article 261 provides that Parliament shall enact any
Bunge la Kenya limepewa makataa ya siku 60 kutekeleza sheria itakayohakikisha idadi ya wanaume bungeni haizidi theluthi mbili kama ilivyo sasa. Uchaguzi uliopita wa Kenya mwaka 2013 uliwaleta wanawake wengi bungeni hapa kuliko miaka yote iliyopita. Lakini Kenya bado iko nyuma kwenye suala la kuhusisha wanawake katika siasa. Sheria nyingi za Kenya ni za kimaendeleo, lakini zinakabiliwa na pingamizi.
Kuna wanaume wengi bado wanaogopa sana kuwa na wamama, wanaona ya kwamba hii ni jumba la power, wanataka wawe hapa peke yao kwa masuti, na hiyo ndio maana tumekuwa na shida sana kupitisha mswada huu wa two-third gender bill.
Kikundi hiki kinawachagiza wanawake mashambani kujihusisha katika siasa. Wanaamini kuongezeka kwa idadi ya wanawake madarakani ni kuimarisha uongozi.
I am telling them in my campaigns.
Nawaambia katika kampeni zangu, kama nikipata pesa za uwekezaji kutoka serikali ya kaunti, pesa hizo sitazitia mfukoni. Nitawafikiria vijana wasio na ajira na kitu chochote cha kufanya. Kwa hivyo kama mwanamke na ninavyofikiria, nadhani naweza kuwasaidia watu wengi zaidi kuliko vile wanaume wamekuwa wakifanya.
Utafiti wa karibuni umeonyesha ni asilimia 66 ya wanaume pekee nchini Kenya wanaoamini wanawake wanastahili kupewa nafasi sawa na wanaume katika siasa, ikilinganishwa na asilimia 81 ya wanawake.
Naweza mpigia kura mwanamke kwa sababu nataka nione mabadiliko, nione ni mabadiliko gani huyu mama anaweza leta.
Itachukua muda mrefu kwa sisi wanaume wengine wetu kuamini kwamba akina mama wanaweza kuongoza.
Mahakamani, hatua zimepigwa katika kupigania uwakilishi wa wanawake katika siasa za Kenya, lakini inaonekana changamoto kubwa ipo katika mawazo ya wananchi wenyewe kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amemfuta kazi waziri wa fedha anayeheshimiwa na wengi Pravin Gordhan. Bwana Gordhan ametetea rekodi yake ya utendaji kazi na kukanusha vikali madai kwamba analenga kudhoofisha utawala wa Rais Zuma. Mahakama Kuu nchini Kenya imelipa bunge la nchi hiyo muda wa miezi miwili kutekeleza sheria itakayohakikisha kuwa kuna kuwepo na idadi kubwa ya wanawake katika bunge hilo, na isipofanyika bunge litavunjwa. Kuna maneno watu husema, ikiwa utamsamehe mtu makosa yake basi huo ni unyonge, bali uamuzi huo utakufanya uwe huru. Huenda maneno hayo yana ukweli tunapoangazia magereza yenye ulinzi mkali zaidi nchini Kenya. Uongozi wa magereza umeanzisha mpango mpya wa kuwakutanisha wafungwa na wale waliowakosea. Ni mpango unaowahusisha wagonjwa wenye maradhi yasiyoweza kupona. Chini ya utaratibu huu, wagonjwa hutazamiwa kurudi katika familia zao, lakini mara nyingi jamii huwakataa. Je, mpango huu unaweza kubadilisha mambo? Mwandishi wetu David Wafula ametembelea gereza la Kamiti.
Kwa chakula cha mchana, wamekusanyika kwa makundi madogo madogo wakizungumza. Na kwa kila kikundi kuna mfungwa. Katikati yao nilimkuta mzee mmoja na mwanawe wa kiume. Mzee anatumikia kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mjukuu wake. Kwa sasa kila anachoomba ni msamaha.
Tunashukuru, msikie tu kilio yetu. Kilio yetu mfikishe kwa mkubwa, atusamehe kama sisi tulitenda. Maana yake tunasema ndiyo tulitenda, ndiyo maana tuko hapa. Sasa tutasema nini? Yule hajatenda bado yuko nje.
Hii ni mara ya kwanza kwa miaka 20 mzee ametembelewa na familia yake. Mwanawe wa kiume, nitamwita jina la utani Musa, ili kusitiri utambulisho wa mwathirika. Ana miaka 28 na anazungumzia msamaha uliochukua miaka 20 kutimia.
Huyu mzee ni baba yangu na tunampenda sana. Mama ya mjukuu wake analia sana. Huyu ni dada yangu analia sana. Hana amani kwa sababu baba yake amefungwa. Hata sisi hatuna amani kwa maana sisi kama boma tunamhitaji.
Kusameheana si jambo ambalo linakuja virahisi tu, lakini leo hii katika gereza hili wafungwa wanakutana na familia ambazo walikosea wakati walipokuwa katika jamii, na wanajaribu kujadiliana tu jinsi ya kuweza kusameheana na kuweza kutangamana iwapo watakaporejea katika jamii, ili waweze kuishi vizuri na kukubalika katika jamii. Wafungwa wote waliosajiliwa katika mpango huu wanaugua magonjwa yasiyo na tiba kama vile saratani na ukimwi. Kulingana na mfumo wa gereza nchini Kenya, kuna wakati ambapo wanafaa kuachiliwa huru wajiunge na familia zao.
Zungumze vitu ya maana maana pale, na njia gani hawa jamaa wataenda nyumbani.
Lakini kwa mujibu wa mkuu wa gereza hili, wengi hawapati kusamehewa kwa sababu ya matendo yao. Wengi wao hawakubaliki nyumbani, lakini mpango huu unanuia kubadilisha hilo.
Huyu mfungwa akienda nyumbani kabisa ajue amekubalika, ana amani na jamii, na watu wake nyumbani wako karibu, wanamkaribisha vizuri, na majirani zake pia ambao waliwakosea wamemkubali.
Kwa mzee, kile kilichosalia ni wajibu wa serikali kupitia kamati ya msamaha kuamua iwapo ama lini atakapoachiliwa huru. David Wafula, BBC, Nairobi.
Namna hapa studio naungana na Jean Paul Samputu, yeye ni mwanaharakati na mwanamuziki anayehamasisha maridhiano miongoni mwa jamii. Karibu sana Samputu. Kuna ugumu au wepesi unaweza kusema kiasi gani kumsamehe mtu aliyekukosea?
Kwanza acha nikwambie, mwenye anapatia wengine msamaha ndio mwenye ana faida. Watu wengi hawajue kama ukipatia msamaha sama mtu mwingine, we ndio faida, hauna chuki moyoni and unakuwa free.
Mtu aliyekukosea ukamsamehe, lakini si rahisi. Unasema kama vile ni kazi rahisi kufanya, lakini mtu akikukosea unakuwa na machungu moyoni,
Na kuamuka asubuhi kama unalala sio rahisi, lakini ukiamua kusamehe unakuwa free, hauna chuki, unakuwa mzima. Unajua kama watu hawasamehe, unajua kama hii kansa inatokea kwa unforgiveness, unajua hiyo.
kwa sababu watu wana. Labda kwa kifupi tupe uzoefu wako wewe. Ulipitia wakati mgumu sana. Kwa kifupi tu tuambie iliwezaje na ukaweza kusamehe watu waliokukosea?
Nilisamehe kwa nilikuwa nataka kufa. Hiyo choice ya kusamehe ndio
Walikufanya nini hao watu waliokukosea?
ni ndugu yangu na rafiki yangu, tulikuwa pamoja tuko watoto, alikuwa rafiki yangu, yani baba yangu ndio aliua baba yangu kwa genocide ya mtu mwenye nilikuwa najua yeye angesaidia baba yangu ndio alimuua.
Rwanda ile.
Hiyo nilikuwa na mchuki, nilikuwa chuki. Yeye alikuwa kwa prison, lakini mimi nilikuwa prison, nilikuwa
Sasa ilikuwaje ukafika na ukasema kwamba sasa naenda kumsamehe?
hakuna ingine solution. Nitafuta kila kitu yote, nilikuwa nataka kufa, nilikuwa nataka siwezi kuimba tena, chuki ilikuwa inaniua, resentment. Nikasema basi nifanye nini?
Lakini sasa tukiangalia kinachotokea Kenya kwa mfano, unajua ni vigumu sana, na wewe ni mwanaharakati, ukienda kukutana na watu na kuwaeleza kwamba jaribu kumsamehe mtu, unawaambia nini? Kwa sababu inakuwa ni vigumu sana mtu kuelewa.
No, kile kuwa ngumu sio problem. Vitu mingi ni gumu. Kwanza iko possible or impossible? Iko possible. Sasa inawezekana.
Inawezekana.
Na kama unajua kama wewe ndio una faida hiyo, mtu anasikia ni nzuri kwangu. Unajua tuko na watoto, utakupatia mtoto wako nini kama hauna? Unapasha, hawezi mpatia mapenzi na hauna. Sasa forgiveness is for you, not for the offender.
Nashukuru sana Jean Paul Samputu, mwanaharakati na mwanamuziki huyu kutoka Rwanda.
Asante.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo.
Asante sana Salim. Naam, madai makali yametolewa na mshambuliaji wa Stoke City Saido Berahino. Amekuwa akitumikia marufuku ya wiki 8 kwa kosa la kukutwa na dawa zilizopigwa marufuku mwilini alipokuwa katika klabu yake ya zamani West Brom. Lakini mchezaji huyo mwenye asili ya Burundi amesisitiza kwamba kinywaji chake kilitiwa dawa akiwa vilabuni bila yeye kujua. Berahino anasema kwamba idadi iliyopatikana ni ndogo sana, kumaanisha kwamba hakunywa kwa kusudi dawa hiyo. Meneja wake wa Stoke City Mark Hughes ametetea kuwa anamwamini.
Well, that's always been Saido's stance and take on
Huo umekuwa msimamo wa Saido siku zote, akielezea namna dawa hiyo iliishia mwilini mwake. Hatuna sababu ya kukataa kumwamini. Tulijua tangu mwanzo tulipoanza kuzungumza na Saido kuwa ameshikilia hilo na hajawahi kubadilisha matamshi yake. Nadhani watu wataelewa kuwa ni kitu kinachofanyika sana siku hizi na watu wengi wameathirika. Kwa hiyo sioni kwa nini tusimwamini.
this day and age, unfortunately, a lot of people have been victim of that.
Inaweza kutokea.
So that's always been his stance. So there's no reason to disbelieve that. It can happen.
Huenda tukamwona Roger Federer kubeba kombe la ubingwa wa tenis mwaka huu tena. Mchezaji huyo wa miaka 35 amekuwa akisubiri kwa miaka 4 na hatimaye kupata tuzo ya 18 ya Grand Slam mwanzoni mwa mwaka huu nchini Australia, na kisha mwanzoni mwa mwezi Machi akachukua ubingwa wa Indian Wells, na sasa amefuzu nusu fainali ya Miami Open inaendelea nchini Marekani baada ya kumcharaza Thomas Berdych wa Jamhuri ya Czech. Kuna uwezekano mkubwa Federer akakutana na hasimu wake wa zamani Rafael Nadal. Kwa upande wa wanawake, Johanna Konta anakabiliwa hapo kesho na kibarua kigumu atakapokutana na Caroline Wozniacki katika fainali ya wanawake mjini Miami. Konta alifuzu baada ya kumlaza Marekani Venus Williams kwa seti mbili, 6-4 na 7-5. Konta ndiye Mwingereza wa kwanza mwanamke kuwahi kufikia fainali za kombe hilo la Miami Open, na iwapo atashinda mechi ya Jumamosi, basi pia anapanda daraja kuwa wa 7 ubingwa wa wanawake duniani. Liverpool wanajitosa uwanjani kupambana na majirani zao Everton katika mechi ya ligi kuu ya England. Wenyeji Liverpool watakosa huduma za Adam Lallana katika mechi hii muhimu kutokana na jeraha la paja aliyopata akicheza England mapema wiki hii. Sio yeye tu bali pia Jordan Henderson na Daniel Sturridge watakosa mechi hiyo, lakini Philippe Coutinho na Robert Firmino wanaweza kuorodheshwa. Upande wa Everton pia wanapigwa kutokana na kuvunjika mguu kwa Seamus Coleman na Ramiro Moria ambaye anauguza jeraha la goti. Ni mara ya 228 kwa meneja wote wawili wametahadharisha kuwa kibarua kigumu wachezaji hao wasichukulie kwa wepesi. Mechi zingine ni kama uzionavyo hapo. Kumbuka mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic anakosa mechi hii katika adhabu ya kukosa mechi 3 ambayo alipewa. Naam, ni hayo kwa michezo, turudie kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf, na niangalie ujumbe wako kuhusiana na swala la kusamehe. Jafari Kopo umeniandikia, asante sana Jafari. Unasema gereza ni moja ya shule za mafundisho ya tabia njema, hivyo huo ujumbe wako ni mpango huo utaondoa uhasama na kurejesha upendo. Asante sana. Vile vile Anthony Maxwell wa Kitwe, Zambia, unasema msamaha umejikita sana katika imani zetu. Na Lucas Moses anasema ngumu kumeza hiyo. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye nitakuonyesha picha kutoka kwenye uwanja wa mazoezi wa Juventus. Mtangazaji amesimama na ripoti, alafu jambo likatokea. Tizama.
Domani per quello che riguarda questo avvicinamento importante. Allora adesso passiamo invece a quello che è il programma di lavoro del settore giovanile. Ah, ma non me ne sono neanche accorto. Cioè, ma mi fate venire un infarto, ragazzi. Domani per quello che riguarda questo avvicinamento importante.
Tizama tena hiyo picha ikirudiwa hapo.
Allora adesso passiamo invece a quello che è il programma di lavoro del
Naam, na ni Dani Alves huyo ambaye amemtisha mwandishi wa habari. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, msimamizi wa matangazo ni Zawadi Machibya. Jina langu ni Salim Kikeke nikisema muwe na weekend njema. Tukutane Jumatatu katika Dira ya Dunia.